Yes, waligani pote pale ulipo na karibu sana katika Talk Time ya Isanamu TV. Mimi naitwa Idrisa Ture Mbazi Mutima. Talk Time ni kipindi ambacho tunakujuza, tunakuelimisha zaidi katika mambo yanayojiri katika jamii hii ya kileo. Na Talk Time ya leo tumetoka nje kidogo ya ofisi za Isanamu Media, tumepewa fursa ya kualikwa ndani ya studio za kutengeneza muziki wa kizazi kipya ambao ni Kuza Music, na tuko pamoja na The Champion Boy, watu wanamfahamu kama Andy Mwag.
Bro,
Asante sana bro kwa kutukaribisha.
uko sawa? Ah, si unajua tena kama hapa ni nyumbani.
Yes, ni nyumbani kweli kabisa.
Yeah, feel free kabisa.
Kwanza una studio nzuri sana ya kizazi kipya.
Ah, asante.
Yaani naweza nikasema ni moja kati ya studio ambazo zimekaa vizuri hapa nchini Burundi.
Asante sana Idrisa na Isanamu, karibu tena.
Asante sana. So kama mnavyojua wapenzi watazamaji, ni Talk Time. Huwaga tunaleta mtu ambaye ana uzoefu katika mambo ili aweze kutuweka wazi, atusanue kiundani zaidi. Na mchambuzi wetu wa leo ni Andy Mwag. Tulimkuta ndani ya studio zake mwenyewe. Hapa ndipo anapotengeneza music zake ambazo unazisikia zile hits zote kama The Champion. Ni album kubwa ambayo aliachia hivi. Watu wengi wanaizungumzia mengi sana kuhusu album hiyo, na leo tuonje kwanza kidogo moja kati ya muziki ambao upo katika hiyo album.
Yaani wewe nimeelewa tu kama tu njoo utaanzia.
Unajua kuna watu ambao nadhani nikasema kwamba Andy wanamsikia tu kwa radio, YouTube, lakini live music ya wanaisikia tu, lakini leo tunapata fursa ya kuweza kusikia live kabisa, alafu ndani ya studio yake.
Ndani ya studio. Ya hii nyimbo inaitwa Mvugisha, iko kwa album umesema already ni album inaitwa Champion. Ni album imetukamata kama mwaka mzima tuko tuna record nyimbo baada ya nyimbo, kusema tupate kitu kizuri tu cha kupresent mbele ya watu, mbele ya fans, cause imekuwa muda mrefu nilikuwa sijatoa music wala album. Acha kwanza tufanye hii inaitwa Mvugisha, na hiyo Mvugisha ni kusema niongeleshe, inaongelea kuhusu tatizo za rafiki, tatizo za kimapenzi. Unaweza ukapitia vitu tofauti usisemi. Sasa niko naambia muhusika, naambie shida uko nayo. Wenda unaona mtu anajifunga funga kivo hivyo, usiseme, oh, unaweza ukapasuka wala ukapata zingine pressure fulani fulani. So kwa hii nyimbo nimeongelea hiyo kitu, hiyo story, na inaanza inasema: sinokwishira mu kibanza cyawe ngo negere ukuntu umerewe, sinshobora kuvuga ngo mvuge neruye, amosozi yawe nzi ubwayo buremere, nta na kimwe nobona, nta na kimwe novuga, utigeze unyereka canke nguheze umbwire. Ehe ndatanze ibi bitugu byanjye, ririra kuko ushoboye. Mbangiye ugutwi amaborogo yawe yaco wigunga, vuga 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 ndakumve nshuti, vuga vuga mvugisha, vuga vuga mvugisha, vuga vuga mvugisha, vuga vuga mvugisha. Amababa yawe natibuka ingene aguruka, nzogufata ukuboko nguduze, nayo ubwenge bwawe nibwibagira ya ndirimbo ukunda, nzoyikuririmbira. Uja gukira ingwara arahirata, kugira agahinda birababaza, kwigunga birica nshuti.
Yeah. Mzee wa leo najua sana.
Idris,
Yaani umeniingiza kwenye mood fulani hivi. Da!
Umeingia kimpwemo.
Yani kimpwemo. Mimi najifikiria kwamba hii ngoma uliandika huko kwenye mood ya gani?
Ya, unajua ni huwa mtu anaweza akapata message wala ukakuwa inspired bila kujua. Mimi kwangu hii nyimbo nikisikia ni kama nimekuwa inspired. Kwa juu sasa tumeanza iandika, nimekuwa tu na chorus. Lakini tumekuwa tunatumika kitimu, team management yangu, nikamwambia sasa mazee, hii nyimbo mimi nasikia tuifanye. Nikawaambia story gisi iko, wakasema aha, lazima tuandike kitu kinye kinagusa zaidi kutokana na hiyo chorus, kwa cause unajua nyimbo ni chorus. Tukaikaa na timu tukaandika, na tukapata kitu kizuri sana kinatoka deep yangu. Kwa juu mimi peke nikisikia inanigusa kusema kweli.
Inagusa kabisa, ni ngoma nzuri.
Yeah.
So wapenzi watazamaji wa Isanamu TV, kama ilivyo ada, Talk Time waga tunaweka mada mezani. Mada ya leo ni utofauti uliopo kati ya muziki wa live music na huu wa kurecord ndani ya studio. Na tumepata fursa, yani ni bahati kubwa sana ya kukutana na mchambuzi ambaye vyote hivyo anaweza kucheza navyo. Yani anaweza huku kwenye music live iko vizuri, na huku tena ya ni hatari kwa sababu tayari ana studio. So Andy Mwag, swali la kwanza, tunaingia sasa kwenye mada.
Yeah.
Upande wako nini maana ya muziki? Kutokana na experience ya maisha yako kwenye muziki muda mrefu, unahisi muziki una maana gani? Yani nini maana ya muziki as a definition, yani maana halisi ya muziki?
Definition kila mtu anajua kama ni kitu kizuri kinacho sound vizuri katika masikio. Hiyo ni kama definition ya muziki. Lakini music ni spirit, ni communication between mwimbaji na fans wala watu watakaopokea hiyo nyimbo. Na kwangu hiyo kitu, kama nikisema communication, music kwangu ni communication, sio tu kuimba wala umetoka ukapata tu kitu fulani afu ukaimba. Ni vizuri, lakini music kwangu mimi ni inspiration na communication zaidi.
Inspiration na communication zaidi.
Yeah.
Yani kwanza music ni kitu ambacho kinasikika kwenye masikio ya watu kizuri, lakini upande wako wewe ni music ni inspiration na communication, yani mawasiliano baina ya wewe na mashabiki zako.
Yeah. Yeah. Yani ni njia ya kuongea zaidi kile kilicho moyoni mwako zaidi kukitoa. Wanaanza kwa niko napita kwenye street, kwenye barabara, nikaguswa na mtu yuko naomba kwa barabara. Unanisikia, afu nikasema acha niandike nyimbo, wala nikapitia vitu fulani. Huwa mara mingi ni vitu vile unavyopitia unakuwa unataka kuimba watu wakuelewe kimapenzi, kimaisha, kimuonekano, mambo unaona ya gisi yanaenda katika dunia.
Okay. So Andy Mwag, kutokana na experience unayo kwenye kazi yako ya muziki, nataka uniambie ni vitu gani ambavyo mwanamuziki au mtu ambaye anahitaji kuwa mwanamuziki. Kuna watu ambao ni wanamuziki lakini hawavifahamu, na kuna wale ambao wanahitaji kuwa wanamuziki hawavifahamu. Unahisi ni vitu gani ambavyo mwanamuziki au mtu yoyote yule anahitaji kuwa mwanamuziki anafaa kuwa navyo?
Nawaza kitu cha kwanza kinachoonesha mwanamuziki ni sio kuimba tu
Tukiachana na talent.
na talent. Nawaza ni instrument. Nikisema instrument nataka kuongelea kitu, ukiangalia wale waliotutangulia like Canjo Amissi wa Africa Nova, Nicky Dave, Kidum na wengine wote wanapasha huwa unakutana mara mingi wanajua piga kitu fulani, kinanda fulani. Wanapiga kinanda, wamoja wanapiga drums. So hicho kwangu mimi naweza sema ni kama nguzo ku mwanamuziki bora zaidi, cause kuimba kila mtu anaweza kaimba, lakini kusema ukwe ujieneze kiivo ni vizuri sana tena sana kujifunza hicho kitu, kinanda, kupiga harmonica, kupiga drums. Cause kila mtu anaweza kaimba, lakini kila mtu si mwanamuziki. Kuna musicians na kuna artists. Unaweza kuwa uko tu artist singer.
Yeah, tofauti, yeah. Tofauti hapo sasa tusikie.
Pako artist singer, maana mwanamuziki mwimbaji.
Na artist musician. Artist musician ule mwenye anaweza kapiga kinanda. Hiyo kitu pako hiyo artist singer ni artist na anaimba. Point. Na kuna wengine ni artist na musician, anaimba na aweza akapiga kinanda wala kitu fulani, instruments. Yes, so naweza nikasema kama ndio tofauti uko mkubwa hapo. Cause wengi wengi dunia leo ni wa artist tu, lakini unaweza kutana hajui piga kitu fulani. Hata saizi anaweza kuwa ni artist na producer pia, lakini hawezi kuwa producer hujui piga kinanda. Yes, the basic unapasha jua kupiga hata piano, kusema produce nyimbo. So jiwaze sasa kama uko mwanamuziki hujui kupiga hicho kitu ni kama shida fulani. So kwangu mimi naweza nikasema utofauti ni hiyo pako wa artist singer na wa artist musician.
So Andy Mwag, mtu akizungumzia muziki wa live, unasikia ni muziki wa aina gani? Nataka sasa hapo uingie kiundani, yani uchambue tufahamu muziki wa live ni muziki wa aina gani. Sababu hapa umetupigia live music. Iko vizuri, yani ni sauti yako na gita. Umeona?
Sure. Kwangu music live, kuna hiyo words live unaisikia ndani, ni kitu kinapigikwa, vile vitu vilipigwa mu studio unaviona pale. Na ule jamaa kaimba, ule mtu amekuwa kwa drums unamuona pale. Ule mtu amekuwa anapiga keyboard umesikia kwa ile sound ya MP3 unamuona pale. Kwangu mimi music live si muziki unapasha enda tu aseme ukapurupuka ukaimba tu. Inaomba kufanya hizo rehearsal, hizo practice, unafanya rehearsal day by day, unazoea. Cause mimi nimekomaa katika church, nikatoka kwa church nikaenda katika live band. Ni miaka mingi sana natumika ndani, ni kitu kinaomba hiyo process, cause wakati natoka nasema acha nifanye live niingie kwa kanisa, nimeanza hicho kitu na kimenikamata muda fulani. Cause sikufika direct nikajifunza, sikufika direct nikajua. Imekamata process, nikajifunza, nikajifunza, nikajifunza kuimba, nikajifunza kuimba. Kwangu music live ni kitu kizuri zaidi, kinaonesha ukubwa na utofauti wa mwanamuziki anaweza kafanya bora katika kufanya CD na bora kufanya live. Because hii masiku ukiangalia hata wenzetu waimbaji wa the West, watu wa West, napo natasema ma Nigeria kama Burna Boy, ni mtu mwenye concert zake zote kwa sasa asilimia anafanya live. The Wiz, ni Wiz nani ule Mnigeria, Wizkid naye anafanya live, wengi wanafanya live.
Wizkid.
So ni kitu kinaonyesha ukubwa na ujuzi wa muziki zaidi.
Okay, swali hilo hilo kwenye upande wa kurecord, yani recording music kama hii. Kwa sababu tayari una studio na una tayari una uzoefu kwenye mambo hayo. Hivi mtu akisikia muziki wa studio, yani wa kurekodi hapa, ni muziki wa aina gani? Yani tupe
Studio kuna utofauti wa recording sessions. Kuna wale wana rekodi, naweza nikasema kama wanatia vinanda hizi za unaona hapa za live, mapiano zinaingia live, lakini utofauti zaidi unakuwa kwa kuingiza drum. Cause zile zote vitu unasikia zinapigwaga live. Unaweza ukaleta bass player akapiga live, guitarist akapiga live, lakini kuongeza ndani drum ni kingine kitu fulani. Donc yani kwangu mimi naweza nikasema utofauti ni hiyo kufanya full live. Yeah, kuna live music na kuna full live music.
hapo hapo Andy, hivi kwa kuandaa muziki wa live, mfano kwa kuandika, kwa kutengeneza na kuandaa muziki wa kurecord, inakuwa the same kwa kuandika kwanza?
Kwa kuandika mimi nawaza hapa nataka niongelee kitu fulani. Kuandika Ndio mwanamuziki pia na hiyo ni katika vitu. Sio kusema kila mwanamuziki anajua andika. Hapana. Kwa kuna wengi wameandikiwa nyimbo, nikiwemo na mimi. Kuna wa Celine Dion, Michael Jackson, Chanjo Hamisi, kuna mzee fulani wa Don Bosco Ngozi amekuwa akimwandikia nyimbo. Na nyimbo ukisikia unasikia na sound fresh. Yani kwangu mimi hiyo swali kuandika ni kitu muhimu sana. Cause njo kuna hiyo message pale unatafuta words, pale ukitia unasema hii word inaenda na hii, inaenda na hii, message gani nataka kupana. Kuandika inakuja mbele. Mziki bora unaosikia kumwandishi aliandika nini, amefanya nini. Kurekodi inakuja tu nyuma, lakini mimi nawaza kitu cha kwanza ni kujifocus sana ni uandishi. Yani kalamu ipigwe sana.
Yaani una focus sana kwenye kuandika.
Yes, by the way kuna hii album unasikia hapo sikuandika, kuna nyimbo sikuandika mimi.
Umekuandikia tu.
Tumekuwa na team, kuna zimoja zimefanya na Ihorimbere Yvette. Ndiye iko in charge na management yangu na management ya Kuza Music na communication and administration. Kuna Arno Gasige ni producer pia ni mwandishi na ni musician. Kuna kijana ameandika sana nyimbo nyingi ni El Malakai. Yani tumekuwa hapa tukikaa, tunatoka hapa usiku na tunaamkia hapa kiwango cha mwezi mzima. Tunaandika, tunaita wengine wa jamaa wakipita wanasema hii hapa hizi mawords haziendi vizuri, mnaweza mkafanya hivi melody. Yani nataka kuonyesha ubora gani wa kuandika. Before kila kitu tumekuwa tunaandika kwanza text tu, wanaikala team. Mimi sikuwa naingia hapo kisana sana. Kwa jina nadhani nikawavutia, lakini kwa sema acha hivi nikale kipembeni wanaandika, naweza nikapana ideas, lakini kuandishi nawaza kio kitu ni kikubwa zaidi, kinakuja mbele tu.
Andi umegusia gusia tu kwenye swali la kwenye mada, sasa ndio muda wake sasa umefika. Upi utofauti sasa uliopo kati ya muziki wa live na huu muziki ambao watu tunazoea? Yaani mtu ambaye anajua kuimba kwa studio, anaingia studio, lakini uwezo wake wa live hajawahi mfano hajawahi kupiga live music, lakini anajua kuimba. Na muziki wa live music utofauti ukoje? Kwa sababu tuna ngoma nyingi ambazo zipo hits dunia nzima, watu wanazisikia kwa music ya kawaida tu, ameenda waka records wakatoa ngoma. Lakini kwenye live music huku watu wengi hawajui. Kwa sababu wewe upo unacheza sehemu zote, upo huku kwenye live music na huku kwa upande huu. Sasa tupe sauti tofauti kiundani.
Acha nianze katika music hizi natasema kawaida hizi, mtu anatia CD afu anapiga playback. Si nyimbo unatumia nguvu. Already muziki unakuwa unacheza nyuma. Yaani wewe kenye kiko pale inakuwa ni kurudilia ile CD ya studio. Unaifanya vile, hauongezi kitu wala upunguzi kitu. Unaimba hivyo, na ni kitu kenye akiombi, naweza nikasema kutumia nguvu nyingi sana kwa vocal, kwa sauti. Kwa juu uko na ile audio iko napiga tu juu.
Yaani unaweza hata kupiga maneno tu.
Wala ukanyamaza, ukatulia, ukasema siimbi, lakini muziki ukaimba.
Yeah.
Hiyo ni naweza sema ni utofauti. Kwenye live music, kitu cha kwanza inabidi ufanye practice. Huwa mara mingi katika live muziki unageuka. Kuna vitu tunaongezea ndani, kuna kinanda, kuna breaks. Nasema hapa atapigwa break. Tofauti na zile CD au sitia break, ukiitia ikipiga ni huko huko tu, hautoki au ugeuzi. Lakini zile zingine unaweza ukageuza, unaweza ukatia break, unaanza ukafanya vitu zingine wala ukaongeza zingine ma chorus. Kuna arrangement mingi unaweza ukaongeza katika live music. Cause inakuwa iko live, kila kitu kinapigiwa live. Yani Na inaomba sauti, inaomba kutumika sana sauti hizo, cause unaweza kuwa uzoe live ukakuja ukajikutana sauti yako iko chini. Kwa sababu wengi tunawaonaga wakikuja kwa kwenye live unakutana sauti iko chini, mic ile ile umekuwa ikiimbiwa ule msanii wa live music na ile ile mic inaimbiwa ule kijana hajazoea bado, inakuwa ni kama ngumu. Kwa juu ya nini azoei kufanya live music. Inaomba mazoezi, kitu kia kwanza live music. Hauwezi ukakuja tu ukasikia muziki alafu ukasema acha nicheze. Nafaa fanya rehearsal, nafaa practice asubuhi, mnarudia tena na band, mnafanya rehearsal. Cause sio tu kusaidia singer, ni saidi na musician watasaidia mwimbaji, na wanapasha kuzibana zile break, arrangement, kijana papa anaingia chorus, ataimba mara ngapi. Ni hiyo ufuatilio sana sana wa muziki gisi umepangiwa. Kwangu mimi naweza nikasema si vibaya kufanya CDs cause kuna wa artists wanazifanya. Inatokana na kiwango gani wamempea hizo pesa. Nasema hizi pesa nitakupatia nyimbo moja ya CD. Lakini ni vizuri zaidi mimi kwa maarifa yangu inajua the professional musician wanajifoka sana kwenye live music cause ni kitu kenye kiko really. Hauwezi ukafanya uongo ukitoka kama uko out of key, na hicho ni kingine kitu. Kunaweza kuwa kwa mwimbaji bora lakini ukakuja kwenye live ukakuwa out of key, hauko kwenye note. Hiyo ni shida kubwa sana. So hizo vitu zote haziwezi zikakuja kama ufanye rehearsal, ujue kama bana hapa unakuwa na hiyo sikio ya muziki. Mkifaransa ndio naweza nikasema mzuri, oreille musicale. Unakuwa na hicho kitu na kujua kusema hapa wananipatia, wanapiga kitu passage mkifaransa, passage acha niingie hapa, wanapiga hivi hapa, napasha nyamanza hapa, panafuata solo hapa, panafuata motif ya piano. Ni hizo vitu zote hauwezi ukazifanya kama haukufanya rehearsal, hiyo practice, wala au kuonana na bandi mufanye hizo vitu. Sure.
Muziki wa live ni muziki mgumu sana.
Ya, kama unganaanza kama kila kitu chote bila mazoezi ni kigumu. Hata kuwa journalist, hata mtangazaji bila haujazoea bado panakuwa kitu fulani ka uzoefu.
Ni kweli.
Lakini kila kitu kuna, lakini kuna wengine sasa hata afanye uzoefu, azoe hicho kitu wapi, kitu kama kitaki ingia kia kitaki inafikaga, lakini mziki wa live si kitu kia kitoto. Yeah.
Okay, tunazoea kutazama watu ambao wanapendwa kuitishwa kwenye matamasha wengi, wengi sana. Ni hao watu ambao wanatumia muziki ya kawaida. Nyi watu wa live music mmewekwa kando sana. Unahisi ni kwa nini? Hata na mashabiki wengi hawaelewi hiyo kitu hawakielewi sana.
Yeah, mwanamuziki wa live kitu kikubwa inaomba kwanza kuleta instruments. Cause ni utaleta zile ngoma, utaleta sound nzuri, yena sound fresh, kila kitu kikiwemo, sound engineer anakuweko pale, kila kitu kiko professional, yani vile vinanda vyote viko kwa muziki vinapasha kuwa viko kwa stage. Tofauti ya CDs, unatia tu baff, unatia zile speakers, unaleta na DJ na muziki unapigwa tena kifreshi sana. Hiyo utofauti kwangu mimi ni huyo, na inaomba pesa nyingi sana kusema ukamate mtu wa live akuja kuimbie, kutokana na hivyo vyuma vyenye mtakodesha. Yes, ni full system ya sound unaileta pale, ndio muziki wa live unapigwa. Tofauti na naweza nikasema kama CDs ni kitu tu unaweza kutia speaker tu.
Yaani si kwamba wamewashinda, ni kwa sababu waandaji wa matamasha wanaona watatumia
Ya promoters wanaona budget inakuwa nyingi. Kwa sababu music live kusema upate sound nzuri kama hapa Burundi ya si chini ya milioni 5.
5 million hapo bado hujamlipa hata au hata wale musicians wake pembeni.
Hawajalipa artist. Chini ya milioni 5 ufanye sound nzuri. Alafu musician unawalipa, unalipa na sound engineer, Ni kama crew ya watu wengi sana. Inaweza ikaenda zaidi ya milioni 10 na. So huyo organizer wala promoters anafanya sema sasa hapa hizi tano naweza nikatia milioni 1.5 kwa sound, nikaita vijana wenye wanaweza wakafanya zile muziki ya Yombi full live. Zile pesa zingine nikazitia kwa artist, nikawapea kwa mfano 1 million, 1 million, 1 million, wakaperform. So kwetu naweza nikasema hiyo ndio kipingamizi fulani huwa tunapata hata kwenye karaoke. Unaweza enda kumwambia mtu, ukaongea naye ukamwambia sasa tulikuwa tunasema tutakuja hapa piga kama band. Kitu cha kwanza nakuulizaga, mko na sound system? Kwa hiyo unajua hiyo sound system kuikodi ni kama hizi zetu tunafanya kazi za karaoke, sio chini ya 400,000 wala 500,000. Sasa hiyo 500,000 ukienda kuperform kwenye bar, alipe hiyo sound system ya 500,000, aongeze kwa mfano akamate na ingine 500,000, inakuwa 1 million. Kusema arudishe hizo pesa, labda aingize milioni 2. Na inakuwa kama uzito fulani kwenye watu wa mabaa, kwa promoters wala organizer wa concert.
Kweli. So Andy Mwaga, kama swali la mwisho, kijana mwanamuziki, mtu ambaye anakuona kama wewe ni kioo cha jamii, mtu ambaye hajawahi kusikia lolote lile ambalo pengine hulipendi kwenye industry ya muziki wa hapa kwetu Burundi, hebu tuambie tu, yani kutokana na wasanii wenzako, wanamuziki wenzako, kitu gani unahisi yani hapa watu wangeelewaga muziki kama jinsi mimi ninavyouelewa kwa hii njia, ungefika sehemu mbali sana?
Unajua mziki, hakuna mtu anaweza kaelewa mziki. Mziki ni mkubwa zaidi, unapanuka, kuna njia nyingi sana, kila mtu anakamata njia yake yenye anapenda. Ndio ile tulikuwa tunaongelea hapa, mtu anakamata ya CDs, kuna wengine anakamata ya live ni. Lakini kwangu nikiongelea katika pointi, kia muhimu ni kufanya mziki mzuri, uandishi mzuri, arrangement nzuri sana katika music, na lugha. Kwa sasa nawaza kama miaka 3 iko mbele tutakuwa East Africa Community itakuwa imepanuka zaidi na Kiswahili kitakuwa kimepanuka zaidi. That's why kwangu mimi naweza nikasema kama Nigerians, kama tunawasikia sana ni kwa juu na hiyo message inapita kwa Kiingereza na kiurahisi.
Kwa Kiingereza,
Unaweza kuwa kwa hapa ukasikia mziki bila tatizo. Hebu niongelee kitu, unaweza ukaalikwa kama Kenya, uende uburudishe watu. Nawaza hapo panaanza kwa tatizo fulani ya lugha. Kwa juu huwa Tanzania, Kenya wasikii Kirundi, lakini mtu kwa sai na dunia tunafika ndani ni watu kuchambua, kuangalia kama utapiga chorus kwa Kirundi. Kwa hicho ni kitu muhimu kuonesha identity. Verses zikakuwa kwa Kiswahili wala kwa Kiingereza, cause nyimbo na lugha iko katika nchi mbili tu. Kirundi unaweza kaenda Rwanda ukaongea Kirundi ukaelewana na Mnyarwanda, lakini baadhi ya Rwanda ukienda Uganda hausikiliki. So na tuko tunataka kuingia katika music ya biashara.
Kweli.
Hizo vitu zote tunatakiwa kuziangalia kiukaribu. Message niko napana katika nyimbo, nikijikutana niko Senegal watanielewa, nikijikutana niko Dar es Salaam watanielewa, akose nikienda imbia Kigoma, Kigoma wanaweza wakanielewa kwa juu wana lugha Kiha kina saundi kama Kirundi.
Kile Kiha kama Kirundi hivi. Yeah.
So na katika hii business ya music ni kuangalia hizo vitu zote. Kama nikipana mfano wa albamu za wakongwe kama kina Salif, wanaimba lugha yao, lakini kuna zingine music ziko kwa French.
Yani inabidi watu kumix. Wasema huu muziki target yake ni hii, acha nitie katika hii lugha. Hapa nikikamata mfano kama wa Fally Ipupa. Hivi kwa sasa anafanya nyimbo kwa Kifaransa. Si ndio?
Ndio.
Anafanya nyimbo kwa Kifaransa. Albamu ametoa kama ni ya nyimbo makumi na ni 30. Iko part 1 na part 2. Part 1 iko kwa Lingala, ingine part iko kwa Kifaransa. Hivi ukimtazama ye vision yake ni kuingia zile anga za Ivory Coast, Senegal, waelewe Kenya iko naimba. Ijapokuwa muziki wa Kongo si mpaka uelewe lugha, ikianza seben tu unahisi hapa ni kucheza. Lakini kwa sasa ukiutazama karibu, muziki yake iko kwa Kifaransa sana. Hizi zote zametoa nyuma ziko kwa Kifaransa. Nikikumbuka tumekuwa katika tour na Buravan, tukaonana na journalist, wengi wanamjua jina yake Claudisia. Yaani tumeimba, amekuwa anapenda music za marehemu Buravan, lakini tumekuwa tuko na muziki miwili yenye iko na lugha inasikilika. Kumekuwa Malaika iko kwa hiyo chorus ndio iko kwa Kiingereza, I have a malaika.
Naiona ile.
Kuna ingine inaitwa Sibel, Tie Sibel Signora. Hizo nyimbo zimetufanya tueleweke, na tukiimba hizo nyimbo unaona kuna watu wanaimba.
Wanaimba.
Na nchi nyingi tumetembea imekuwa ni nchi za Kifaransa. So akamwambia kijana, una nyimbo nzuri, lakini message hatusikii, ijapokuwa zile mbili tunaelewa. Na wengine wanafanya nyimbo. Kuna mfano wa Mudibu. Aweze kaenda kule England akafanya hizo nyimbo akazitia kwa Kirundi, aweze akaeleweka sana. Lakini huwa anatafuta gisi gani ya kuimba na gisi gani ya kutia hivyo vinanda vina sound Kiburundi, lakini anaimba kwa Kiingereza aeleweke, watu wamuelewe anaimba nini. Even mimi nitumika na Kidumu, na kuna nyimbo zenye tulikuwa tukienda katika tour Tanzania wala pala Nairobi. Sio kusema amekuwa naimba hizi Duzi Biganza, anafanya zingine. Kuna zingine zile main za Kiswahili, Manitafanya, Aturudi Nyuma, Mapenzi, Kwetu. Ana nyimbo nyingi za Kiswahili cause akifika katika Tanzania lazima apane hiyo message watu waelewe anaimba nini. Ukiimba Kiswahili Tanzania watu wanakuelewa kiurahisi. Ukifika Uganda wanaelewa. Mu East Africa pote ukifika ukiimba Kiswahili unaeleweka. So na sisi kama vijana wetu tunakuja tunaangalia mbali zaidi, tunapasha kuiga hicho kitu. Kama Khadja Nin ana nyimbo moja iko tu mkiswahili, mkirundi. Wewe unajua nyimbo gani ya Khadja Nin iko kwa Kirundi? Khadja Nin naanza nikasema kama ndio artist international. Amepasua ukifika kila fasi. Kwanza kuna masehemu ukifika unaambia Khadja Nin Murundi, anakuambia acha hizo vitu. Murundi anambia hey, soma biography. Lakini kuna Masamborera, wale watu, Barifa, ni nyimbo ziko kwa Kiswahili. Sijui kwa lengo gani amefanya hivyo, lakini huenda ameona mbali. Kwa kingine kitu, kuna Prix Découverte kumeenda Chancho, wakina Chanjo Hamis na ile bandi yetu ya zamani hawakuimba Kirundi. Chanjo amekuwa na muziki ziko kwa Kifaransa nyingi, ile Paradox. Kwanza katika hiyo competition sama wameendaga Ulaya wakuimbaga Kirundi. Wameimba muziki unaitwa Maria. Muda umefika, muda umefika. Hiyo nyimbo ndio imepigwa kule. So mimi nawaza ni kuchanga lugha, tuchange lugha,
Yaani tusibaki loko sana.
tuchange lugha tueleweke, na tufanye nyimbo za hapa, tufanye za Kirundi na tufanye na zingine tueleweke zaidi.
Kweli.
Yaani ni kumix kivyangu mimi. That's why na katika albamu yangu nimefanya hiyo kitu. Kuna nyimbo ziko katika English, ziko na hizo tag. Kuna zingine ziko katika Kirundi, Karadunda iko katika Kirundi, Mvugisha.
My favorite one.
Yeah, so ni nyimbo nyingi ziko katika Kirundi cause nyumbani ni nyumbani. Yeah, tunapasha eleweka na hapa sana sana tunapasha eleweka hapa. Lakini Na sana sana tunapasha pana hiyo message na communication iende ki lugha. Lugha ni kitu muhimu.
Ni kweli.
Mpaka sasa tunasoma kwa kuna kwenye masomo pangali makuru ziko katika Kifaransa, katika Kiingereza, sio kwa bure.
Kuna kitu mle.
Yani tuelewe, unaweza kutana na mtu kaongea fresh. Why kuyo kuongea na mtu hivi, kukutana na mzungu utamwambia Kirundi, unapasha kwa juu mpatie communication, unaongea naye lugha anajifeel wala mnaelewana zaidi. Yes, so kwangu mimi ni kuchanga lugha inaweza tusaidia zaidi.
Yes, asante sana Andy Mwag.
Asante sana Isanamu kwa kufika katika Kuza Music. Nawaza hii ni tour ya kwanza na si ya mwisho. Acha nisalimie watu katika kamera kule, the Butros na all the team ya Isanamu Media. Thanks for coming na karibu tena.
Ya, asante sana, umetupokea vizuri, mapokezi makubwa sana na sio mara ya kwanza hii, tutazidi kuja.
Ndio tunaanza sasa.
Ndio tunaanza. Yaani safari ndio imeanza sasa.
Kabisa. Karibu sana Idris.
Tuonje kwanza mbaya kamwisho mwisho.
Afu wewe unapenda. Utaimba utafanya nini?
Mimi napenda live sana. Twende. Yeah.
My mama also told me, what don't the kill make you strong? He want to be easy. Keep fighting, do what is right. Maybe I may fall down today, but tomorrow you'll find me on the ring. I keep on moving till I get there where things are that far to a moron. Hey, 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 hey. Shaza! Hey, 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 hey. Keep running, running, never stop. This is the battle for the champion. Keep running, running, never stop. This is the battle for the champion.
So mimi naitwa Idrisa Toure, nilikuwa pamoja na Andy Mwag. Hapa tuko Kuza Music. Hii ilikuwa ni Talk Time, kipindi ambacho tunakujuza, tunakuelimisha zaidi katika mambo yanayojiri katika jamii hii ya kileo. Na Talk Time tulikuwa pamoja na Andy Mwag. Tukutane tena next time, same place, same time, only on Isanamu TV. Tuseme tena bye bye.